Basi haina shida. Haina shida. Nyie kila Jumapili hapo kama unamkuta Vasco ananyamaza, mnakuwa mnaingia tu moja kwa moja.
Ndio shemeji. Basi mke wangu nishikie.
Sawa.
Sasa shemeji, msamahani kidogo. Bwana, mimi ndo kama hivyo tunaondoka. Na mimi naona kabisa hali yangu kwa sasa hivi shemeji hapa iko sawa. Sio niko na dada yako hapa.
Ndio.
Hapa nilikuwa nataka unikopeshe kama 200,000 au 300,000. Mimi kwenye miezi miwili mitatu hivi.
Una uhakika na hela unaokopa?
Mimi miezi miwili mitatu hivi natarudi.
Yaani unakopa shilingi ngapi? 200,000 au 300,000?
Hata 300,000 sio mbaya shemeji.
Hata au ndio una shida nayo? Yaani unahitaji hela ambayo una shida nayo.
300,000 sio mbaya. 300,000. Tuweke maximum 300,000.
300,000. Ndio masomo yako.
Mimi ndani ya miezi miezi miwili mitatu hii mimi naweza nikaa nimerudisha.
Na kwenye mwezi wa kulipa una uhakika nao?
Miezi mitatu hii, miwili mitatu hii hapa.
Si ndio una uhakika yani wa kulipa? Mwezi gani utalipa una? Kwa hiyo tunaweza tukafika mwezi wa 7 na tunaweza tukafika.
Ila ndani ya miezi. Sio mbaya lakini haiwezi kupita hapo.
Kwa sababu una uhakika nayo.
Kabisa.
Sasa mimi nifanye kitu kimoja.
Ndio.
Wewe Sara njoo.
Eh?
Njoo. Sasa tufanye hivi. Ni hapa kwangu.
Ndio.
Sidaiwi kodi. Chakula kipo, sehemu ya kulala ipo. Wewe bwana umesema miezi miwili mitatu eh?
Ndani ya miezi miwili mitatu haina shida.
Umemsikia mwenyewe ndani ya miezi miwili mitatu.
Ndio.
Sasa wewe unatakiwa urudi hapa. Ndani ya miezi miwili mitatu akikaa sawa, unarudi nyumbani kwako.
Eh?
Hiyo sasa kuepusha msije mkaenda jela kwa sababu anaweza kufanya tukio kubwa au mkafungwa wote. Si ndio?
Sasa sikumaanisha hivyo shemeji, yani
Amina kutetea wewe sasa kama mtoto wa kiume unatakiwa ukae mwenyewe sasa. Upambane, urejeshe jambo lako likae sawa. Ili sasa sio lazima hapo utakuja kugongewa afu utakuja kuleta vurugu.
sasa mimi mke wangu lazima niondoke naye.
Mimi dada yangu mwache sasa arudi, anapenda vitu vizuri. Mwache hapa nyumbani. Ale, ashibe, vyote mimi nimfanyie mimi kama kaka yake, wewe upambane. Ndani ya miezi miwili mitatu ukikaa sawa unakuja kumchukua mkeo. Huyu mkeo wewe rudi ndani na begi.
Mshakubaliana?
Tumekubaliana rudi ndani na begi. Hiyo nakuokoa mimi kibingwa, wewe sasa uko sawa? Hela kukupa mimi sina namtunza mkeo. Au hiyo unaionaje? Pambana mdogo wangu.